Karibu upate elimu ya Biblia ili ukue kiroho. Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.
Bwana Yesu asifiwe, na tumaini hujambo popote pale ulipo, na karibu sana ile ambao umekuwa ukitufuatilia mara zote ili kupata mafundisho mbalimbali neno la Mungu, lakini zaidi sasa tukijifunza kuhusiana na masuala ya familia, ndoa na malezi ya watoto. Karibu sana, ni siku nyingine tena tuweze keti pamoja tuzungumze mambo mbalimbali, kupata nafasi ya kujifunza kuhusiana na ndoa. Leo tunakwenda kuangaza kanuni tatu za ndoa ya Kikristo. Ni zipi hizo? Basi jambo muhimu ni wewe kuketi pamoja nasi, lakini usisahau kwenda kutufuatilia, lakini vile vile kushare na watu wengine, ku'subscribe, kulike, kucomment ili watu wengine pia waendelee kujifunza kuhusiana na mafundisho haya ambayo tunayo. Na hii leo niko hapa na mchungaji Dr. Enock Mlyuka ambaye mara kadhaa mara zote pia amekuwa hapa akipaza sauti yake ili kutoa mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu ili kuionya jamii, lakini vile vile kuelekeza katika msingi ambao unatakiwa ili basi tuweze kupata jamii iliyo bora. Karibu sana tuweze kuwa pamoja hadi tamati. Ndio.
Kanuni ya pili ni kuambatana.
Ndio.
Kuambatana maanake sasa watu wawili wanaungana pamoja. Ishu ya solidarity hapo. Hawa watu wanaungana pamoja hawa. Na wanaungana katika nini sasa? Wanaungana katika kujenga familia mpya. Wanaungana katika kubeba majukumu pamoja. Wanaungana hapo hawa. Kwa hiyo la mama la baba ni la wote, maana sasa wameungana. Kama kuna furaha ni yao wote, kama kuna matatizo ni yao wote. Wameungana kujenga familia moja, lakini wameungana ili wayabebe majukumu ya familia pamoja. Ni hawa watu wawili walioungana, walioambatana. Hiyo moja. Lakini la pili, ukumbuke nasema atamwacha baba yake na mama, ataambatana na mkeo. Jambo la pili katika kuambatana, maana yake huyu mwanamume sasa ajue kwamba sasa kipaumbele chake cha kwanza baada ya kuacha, kipaumbele chake cha kwanza ni mke wake. Na ndio maana nafuatilia wanaume wengi waliooa, vijana wengi wa kiume waliooa, kipaumbele chake kinakuwa ni familia yake, ni mke wake.
Ndio.
Ukiona kipaumbele hicho hakipo katika ndoa hiyo, ujue kuna tatizo. Kwa hiyo kanuni hii ya kuambatana inaleta msingi wa watu wanapokuwa wameoana wajue kwamba wanapaswa kubeba majukumu ya kuijenga familia kwa pamoja, kwa sababu sasa ulikuwa peke yako, binti alikuwa peke yake, kijana alikuwa peke yake wa kiume huyu. Sasa wanaungana ili wayaendeshe haya maisha kwa pamoja. Ulikuwa na wazazi, nilikuwa na wazazi.
Ndio.
Kipaumbele chako ni huyu mwenzi wako, kipaumbele chako ni huyu mume wako, kipaumbele chako ni huyu mke wako, sio marafiki zako tena, sio kipaumbele chako, sio wazazi tena wakati huo. Kipaumbele chako sio marafiki, kipaumbele ni huyu mwenzi wako, kuambatana. Na katika ile kuambatana, wazazi lazima walifahamu. Kama ulizoea kupata 20,000, jiandae kupata 2,000. Ulizoea kupata kilo 5 za unga, sasa jiandae kupata kilo 1 au usipate kabisa, kwa sababu kuna watu huku sasa wameungana na vipaumbele na vyenyewe vimebadilika. Kwa hiyo huyu bwana kipaumbele chake ni huyu mke wake, na huyu mama anatakiwa kipaumbele chake kiwe ni huyu mke, na wote kwa pamoja kipaumbele chao cha kwanza ni familia. Hii haimaanishi kwamba wasijali wazazi wao, haimaanishi wasijali ndugu zao.
Ndio. Ndio.
Swala la msingi hapa ni kwamba ndoa ya Kikristo, watu wanapoungana, kipaumbele cha kwanza ni wao kwa wao.
Ndio.
Tatizo litatokea kama mtu ni mwanandoa, huyu ni baba, huyu ni mama, alafu kipaumbele sio nyumba yake, kipaumbele sio mwenzi wake, kipaumbele kiko mahali pengine. Sasa matatizo mengi yanaanzia hapo. Kwa hiyo kuambatana ni muhimu, kunafuata baada ya kuacha. Vijana wameambatana. Kazi kubwa yetu sisi kama wazazi ni kuwaombea ili waishi kwa amani, ili wafanikiwe katika maisha yao. Ndio kazi yetu kubwa. Ndio ningeweza kusema.
Dokta, kama nitakuwa nimekuelewa vizuri hapo, umesema moja kati ya mabadiliko ambayo yanatokea hawa watu wawili wakishaambatana, kuna vitu vinapungua kwenye familia zao. Kwa mfano umesema kama alikuwa anapata 20,000, wakati mwingine anaweza kupata 2,000 mzazi. Inaweza kuwa hii ndio sababu pengine pia wazazi kutokuwa tayari kuwaacha hawa kuambatana.
Kabisa, kwa sababu kuna wazazi yani ni kwamba wanataka kama ni matunzo, kama ni mahitaji, kijana aidha binti au huyu kijana wa kiume, wanataka wafanye vile vile kama alivyokuwa akifanya kabla hajaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo wanakuwa na matazamio yale yale ya zamani.
Ndio.
Wanasahau kuangalia sasa huyu ni kijana ambaye sasa hawa wana familia wanaijenga, familia mpya wanaijenga, na hii familia ina mahitaji, kuna majukumu huku wanayo hawa vijana. Sasa unakuta wazazi wengi hawaangalii hilo, wanachoangalia ni wao wanahitaji nini kwa wakati huo. Sasa matokeo yake wanapoona kuna vitu vimepungua, sasa misaada imepungua, wanaanza kuleta chokochoko kwa vijana.
Ndio.
Unakuta mahali pengine unakuta mtu anamlaumu binti, anaambia umeone toka uolewe na kijana wetu umempumbaza, hatukumbuki, vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Wakati huo hata kijana wa kiume hivyo hivyo anapata pressure hizo kutoka upande wa pili, umemwoa binti yetu wakati kabla hajaolewa alikuwa anafanya hiki, alikuwa anafanya hiki, alikuwa anafanya hiki. Huyo mwanamume gani, mke gani, umeoa mtu mchoyo na nini?
Ndio.
Maneno ya namna hiyo yapo kwa baadhi ya familia. Sasa yale yanapokuja kwa hawa wanandoa, kama hawajui kusudi la kuwepo kwao, hawajui misingi ya hii ndoa, wanaweza wakayumbishwa, na wako walioyumbishwa. Unakuta sasa mwingine anaona bwana isiwe tabu bwana, anaamua kufanya anavyoona nafaa, lakini anapoamua hivyo hawajakubaliana na mwenzake.
Ndio. Ndio.
Sasa misuguano inaanza hivyo isiyokwisha, baadaye inaleta shida. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa na lipo sasa.
No. Ndio.
Kwa hiyo wazazi wanapotoa baraka kwa watoto wao waoe na kuolewa, wajiandae kisaikolojia kwamba kuna mambo yatabadilika, kwa sababu ndoa ni mabadiliko ya mfumo wa maisha kwa wazazi wenye watoto na hawa wanandoa wenyewe.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo yatabadilika tu, hayatakuwa kama mwanzo. Lazima watu wajipange kisaikolojia.
Na, Dokta, wakati tunamaliza malizia kwenye hii kanuni ya pili ya kuambatana, ili watu sasa ama wanandoa wajione kwamba tumeambatana, ni mambo yapi yatakuwa yanaashiria kwamba sasa sisi kweli tumeambatana?
Maisha kila siku, kwanza hata lugha zako, kauli zako tu zionyeshe kwamba tuko pamoja. Matendo yako unayomtendea mwingine yana nguvu, yanasema, yaonyeshe kwamba tuko pamoja. Sasa ndipo tutaingia kwenye kanuni ya tatu, ndio tutaona kwa uzuri zaidi hilo unalolisema.
Dalili za kwamba tumeshaambatana.
Yes, tutaliona hapo. Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.